Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mafuriko makubwa ya kumba maeneo kadhaa ya nchi za bara Ulaya na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Maandamano ya kupinga serikali ya Cuba na yale ya kuiunga mkono yafanyika kwa wakati mmoja katika nchi mbalimbali za Amerika ya Kusini. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO aelezea matumaini makubwa ya kufikia makubaliano muhimu kuhusu biashara ya uvuvi duniani. Basi hujambo mtazamaji wa Duniani Leo popote ulipo. Ni Alhamisi tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu kwa matangazo yetu ya leo ambapo tutakuletea mengi ikiwa ni pamoja na ripoti za waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Tufuatilie pia kwenye hashtag yetu Duniani Leo. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Mvua kubwa na mafuriko katika maeneo ya Ulaya ya Kati yamesababisha vifo kadhaa, idadi kubwa ya watu kupotea na uharibifu mkubwa wa mali. Nchini Ujerumani watu wasiopungua 19 wamefariki na dazeni kadhaa kutoweka baada ya mvua kubwa kugeuza mito na mitaa kuwa mito mikubwa, magari kufagiliwa na kusababisha majengo kadhaa kuanguka. Maafisa wa kaunti ya magharibi ya Uskirchen wamesema hii leo Alhamisi kwamba watu 8 waliripotiwa kufariki kutokana na mafuriko hayo. Shughuli za uokoaji zilikwamishwa na kukatika kwa mawasiliano ya simu na internet katika sehemu kadhaa za jimbo hilo lililo kusini magharibi mwa mji wa Cologne. Nchi jirani ya Ubelgiji pia imeshuhudia siku kadhaa za mvua kubwa ambayo imesababisha mito katika eneo hilo la Walonia kupasua kingo. Mvua kubwa pia imesababisha mafuriko katika mji wa Simpelveld katika nchi ya Uholanzi kwenye mpaka wake na Ujerumani. Hali ya dharura imetangazwa katika maeneo yaliyoathiriwa na makadirio kamili ya hasara iliyosababishwa na mafuriko hayo katika nchi kadhaa za Ulaya bado hayajabainika kikamilifu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO amewaambia mawaziri wa biashara kutoka nchi wanachama wa shirika hilo kwamba ana matumaini makubwa ya kufikia makubaliano juu ya mazungumzo ya biashara ya uvuvi kote duniani, lakini ametoa wito kwa mataifa kubadili fikra na mitazamo yao ili kuweza kutatua tofauti zilizopo. Alikuwa akizungumza na mawaziri hao katika mkutano kwa njia ya mtandao, na Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Mawaziri wa biashara na wataalamu kwenye mkutano wa shirika la biashara duniani WTO kupitia mtandao uliofanyika kutokea Geneva hii leo Alhamisi, wana matumaini ya kufikia hatimaye makubaliano juu ya tatizo la uvuvi kupindukia baada ya kujaribu kwa miaka 20. Akihutubia mkutano huo wa kwanza wa mawaziri wa biashara wa mataifa 164 wanachama wa WTO kufanyika tangu mwaka 2017, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Ngozi Okonjo-Iweala anasema anaamini kila mtu ana dhamira na nia ya dhati kuona makubaliano yanafikiwa.
Excellencies, I believe that we are all genuinely committed, but a shift of mindset is necessary for us to bridge the final gaps that continue to separate members.
Waheshimiwa, ninaamini kwamba sote tuna dhamira ya dhati, lakini kinachohitajika ni sisi kubadili fikra na mitazamo yetu ili tuweze kuunganisha tofauti za mwisho zinazotutenganisha sisi wanachama.
Final gaps that continue to separate members.
Nimeuitisha mkutano huu kwa sababu tunahitaji uongozi wetu wa pamoja wa kisiasa kuweza kusukuma mbele majadiliano ya awamu ya mwisho ili tuweze kuwasilisha mkataba hivi karibuni.
I convened this meeting because we need your collective political guidance to propel the negotiations to the final stage so that we can deliver an agreement soon.
Shirika hilo la Umoja Mataifa halijafanikiwa kupata mkataba wowote au kufikia makubaliano ya kimataifa kwa miaka mingi. Na Okonjo-Iweala aliyechukua uongozi mwezi Machi mwaka huu anasema mazungumzo hayo yanabidi kuwa mtihani mkuu kwa shirika hilo juu ya uwezo wake wa kutekeleza mambo.
But 20 years into these talks, we are yet to conclude an agreement.
Ni miaka 20 tangu kuanza mazungumzo haya na bado hatujaweza kufikia makubaliano.
Unsustainable fishing practices continue to take a toll on our oceans, encouraged by the government financial support so that we can deliver an agreement.
Tabia ya uvuvi usio katika hali ya uendelevu inaendelea kuathiri vibaya bahari zetu, na hivyo basi tunatafuta msaada wa kifedha kutoka serikali zetu ili kukomesha hali hii.
Excellencies,
Waheshimiwa, wakati umefika wa kuchukua hatua thabiti.
Na katika ishara ya kutia moyo, mteja mkuu wa uvuvi Umoja wa Ulaya anasema kwamba mswada wa mkataba uliopo unaweza kuwa msingi wa kufikia makubaliano ya kimataifa kwa vile una vipengele vingi vya kuridhisha kila upande. Hata hivyo, kuna baadhi ya wajumbe wanaosema kwa faragha kwamba kungali kuna tofauti nyingi katika swala la ruzuku zinazotolewa kati ya nchi tajiri kama vile Umoja wa Ulaya na nchi zinazoendelea kama India na nyinginezo. Mwenyekiti wa majadiliano kuhusu ruzuku, balozi wa Colombia kwenye WTO Santiago Willis, anasema mazungumzo yalianza mwaka 2001 na yamepitwa na wakati kutokana na maendeleo yanayotokea duniani, na hivyo kuna haja ya kufikia makubaliano kwa haraka.
Since then, many deadlines have been missed, including the 2020 deadline contained. This is not the usual WTO business of commercial relations.
Hii siyo namna WTO hufanya kazi kuhusiana na ushirikiano wa kibiashara.
The negotiations were urgent when they began 20 years ago, and have only become more so as each year has gone by and fish stocks have continued their alarming decline.
Mazungumzo yalipoanza, kulikuwa na dharura miaka 20 iliyopita na imezidi kuongezeka kila mwaka unapopita, na akiba ya samaki kuendelea kupunguka sana.
So our result is long overdue, and the world is watching.
Kwa hivyo muda wa kufikia makubaliano umefika na dunia inatutazama.
Mbali na tatizo hilo, shirika hilo linakabiliana na mvutano juu ya namna ya kutanzua ugomvi, na wachambuzi wanasema inabidi kwa WTO kufikia mkataba angalau mmoja mwaka huu ili kuweza kuendelea kuthaminiwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Abdu Shakur Abud. Maandamano ya kuiunga mkono serikali ya Cuba na mengine ya kuipinga yalifanyika katika nchi kadhaa za Amerika ya Kusini, huku rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel akikiri kufanyika kwa makosa fulani kwenye kisiwa hicho baada ya maandamano makubwa kufanyika katika mitaa ya nchi hiyo mwishoni mwa wiki. Akizungumza na kituo kimoja cha habari jana Jumatano, kiongozi huyo wa Cuba pia alishutumu mitandao ya kijamii kwa kuchochea maandamano hayo na kusema kwamba serikali ya Marekani ilikuwa ikichochea ghasia hizo katika azma yake ya kukomesha utawala wa mapinduzi ya Cuba.
La manera en que están usando Internet en estos momentos y que están usando las redes sociales.
Jinsi wanavyotumia intaneti kwa sasa na jinsi wanavyotumia mitandao ya kijamii ni jambo la kutisha, inawatenganisha watu, inaleta uchungu na uongo mwingi, na hudhani ni kielelezo cha ugaidi wa vyombo vya habari.
Katika nchi za Amerika ya Kati, maandamano yamekuwa yakiendelea. Huko Argentina kwa mfano, vyama vya siasa vya mrengo wa kushoto vya Colombia viliitetea serikali ya Cuba na kukosoa vikwazo vilivyowekwa na Marekani na nchi nyingine dhidi ya nchi hiyo na kutetea kile walichokiita ushahidi wa utawala wa ujamaa. Kwa upande mwingine, vikundi vinavyoipinga serikali vilishutumu kwa kupotea kwa wafungwa wa kisiasa na pia ukosefu wa uhuru wa kujieleza. Cuba inakabiliwa na mzozo mbaya zaidi kwa miaka mingi pamoja na athari ya janga la corona ambalo limezorotesha uchumi, utepetevu baina ya wafanyakazi wa serikali na matokeo ya vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani kushinikiza mabadiliko katika mfumo wa siasa. Kulingana na takwimu zilizochapishwa hii leo na Shirika la Afya Duniani WHO na UNICEF, watoto milioni 23 walikosa chanjo za msingi kupitia huduma za kawaida za chanjo hapo mwaka uliopita. Hao ni watoto milioni 3.7 zaidi kuliko mwaka wa 2019. Ripoti hiyo ya hivi karibuni kabisa yenye maelekezo au maelezo ya kina kuhusu hali ya chanjo za watoto kote ulimwenguni, ambayo ndiyo yenye takwimu rasmi, inaonyesha athari za COVID-19 kwa utoaji wa huduma na inaonyesha kwamba nchi nyingi zilishuhudia kushuka kwa utoaji chanjo kwa watoto mwaka jana. UNICEF ilisema hadi watoto milioni 17 huenda hawakupata hata chanjo moja mwaka uliopita, hali ambayo iliongezea pengo kubwa lililopo la kukosekana kwa usawa katika upatikanaji wa chanjo. Wengi wa watoto hao wanaishi katika jamii zilizoathiriwa na mizozo, katika maeneo ya vijijini ambayo hayahudumiwi vya kutosha, au katika mazingira yasiyo rasmi au ya makazi duni ambapo wanakabiliwa na upungufu wa kila aina, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa huduma za afya msingi na pia huduma zingine muhimu za kijamii.
Ugaidi bado ni tishio kubwa kwa maisha ya watu na miundombinu duniani. Kwa mujibu wa shirika la kujihami la NATO, ugaidi haujui nchi, kabila wala dini na kila mmoja anaathirika. Na wakati mbinu mbalimbali zinapotekelezwa kuzuia ugaidi huo, huko pwani ya Kenya, mashirika yasiyo ya serikali pamoja na idara za usalama zinatumia sanaa kuwahamasisha vijana kuhusu suala hilo. Ripota wetu Amina Chombo anatuarifu zaidi akiwa mjini Mombasa.
Vijana nchini Kenya ni walengwa wakuu wa makundi ya ugaidi Afrika Mashariki. Umaskini, ukosefu wa ajira na ugavi mbaya wa rasilimali ukichangia vijana kushawishiwa kujiunga na makundi hayo. Mifumo mbalimbali imetumika kuzuia vijana kujiunga na makundi hayo, ikiwemo maafisa wa polisi kutumia nguvu kukamata na kuwashtaki washukiwa, mijadala wazi na pia kufuatiliwa kwa wahubiri waliokuwa wakieneza itikadi potovu. Jinsi mambo yanavyobadilika, mashirika yasiyo ya serikali pamoja na vitengo vya usalama Kenya waandaa makongamano na vijana, huku wakitumia sanaa kuhamasisha vijana dhidi ya ugaidi. Vijana wanatumia sanaa ya ushairi, nyimbo na michezo ya kuigiza kuzungumzia kadhia hii.
Pwani sasa hivi kuna fikra hiyo kwamba haya matukio yamepungua, lakini haimaanishi kwamba recruitment haifanyiki tena. Wakati ule wa corona na mpaka sasa hivi ndio wakati mbaya zaidi kwamba mambo yanafanyika kichini chini, na tunapata kufahamu kwamba hata wale ambao wanafanya recruitment ya vijana into violent extremism wamepungua kwa kina, kwa sababu wameshagundua zile sera na mbinu ambazo watu wengi wanatumia kupingana na swala hili. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanafanyika chini kwa chini na si rahisi kwa mtu wa kawaida unless unatumia intelligence processes ndio unaweza kutambua ni nini ambayo inafanyika.
Mkurugenzi wa shirika la kitaifa la kukabiliana na ugaidi Njenga Miiri anasema hii ni nafasi kwa vijana kuhusishwa katika mchakato wa kutokomeza jinamizi hili.
Tunaona mafanikio makubwa, manake sasa vijana ambao wengi walikuwa pengine wanaingia katika haya mambo bila kujua, tukiwa kwa mfano na jambo kama hili ambalo linaendelea hivi sasa, ni kwamba vijana wengi sasa wataanza kujua hatari na athari za kujihusisha katika haya makundi.
Nyenzo za hivi karibuni zimeonyesha wasichana na wanawake pia wamo hatarini kushawishiwa kujiunga na makundi ya ugaidi. Sasa wanawake kutoka dini mbalimbali wameungana kutafuta suluhu, kama anavyoelezea Shamsa Abubakar, mwenyekiti wa kamati ya amani Mombasa.
Kila dini kuna women desk. Sisi hufikia hizi women desk zote kwa sababu itikadi kali haina Muislamu, haina Mkristo, haina ambaye hana dini. Zamani tulikuwa tuna deal na itikadi kali kivyetu bila kuhusisha dini nyingine, lakini tukakuta ni watoto wetu wote wanaopotea. Unakuta mtoto anageuka kuwa Muislamu lakini hajajua misingi ya dini ni nini. Ni rahisi sana yule mtoto kutekwa. Sasa tunakaa pamoja, tunazungumza on the golden rules. Golden rules ni kama zile amri 10 ambazo dini zote zinafanya nini? Zinakubali.
Tafiti mbalimbali zimebaini kuwa makundi ya kigaidi sasa yanatumia mitandao ya kijamii kufikia vijana. Na kukabiliana na hilo, msomi wa masuala ya siasa Daktari Ngala Chome anahimiza ushirikiano baina ya vitengo vya kuzuia na kukabiliana na ugaidi na jamii.
Na nafikiri sasa kitu ambayo nataka wao wafanye ni hawa wao wanaofanya counterterrorism na hawa wanaofanya prevention waweze kushirikiana pamoja, kwa sababu yule anaofanya counterterrorism na yule anafanya prevention, ile kazi wanaofanya inahusiana, lakini utakuta kwamba hiyo ndio kidogo inakosekana hivi sasa vile tunavyoongea.
Ni dhahiri makundi ya kigaidi yanakwenda na wakati na yanatumia mitandao ya kijamii, teknolojia ya kisasa kuwavutia vijana kujiunga katika mitandao yao. Sasa mashirika ya asasi za kijamii pamoja na serikali yanatumia mbinu mbadala kuwazuia vijana hao kujiunga na makundi hayo. Tamasha kama hizi ni moja ya mbinu hizo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa ripoti hiyo. Na hapo ndo tunafika mwisho wa sehemu ya kwanza. Tunapumzika kidogo, usiondoke kando ya televisheni yako, kwani tuna mengi katika sehemu ya pili. Tuonane wakati huo.
Hapa zulia jekundu la VOA.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC, ambapo pia baadaye kidogo tutakuwa na habari za burudani. Hali ya sintofahamu imetanda katika jimbo la Isiolo nchini Kenya baada ya wenyeji kupinga kutwaliwa kwa kipande chao cha ardhi kwa shughuli za kuhifadhi wanyamapori. Wenyeji hao wanadai kwamba shirika la kuhifadhi wanyamapori la Northern Rangers Trust NRT halijazingatia utaratibu unaofaa baada ya kutengwa kwenye majadiliano. Lakini shirika hilo nalo lina msimamo tofauti kuhusiana na suala hilo. Hubbah Abdi amezuru jimbo hilo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni siku nyingine, asubuhi na mapema, jamii ya wafugaji katika jimbo dogo la Merti wanaamkia shughuli zao. Hata hivyo, hatua chache kuna kikundi cha wazee wameketi chini ya mti, wanajadili mustakabali wa ardhi yao ambayo wanadai inatishiwa kunyakuliwa. Hasira na ghadhabu zikipanda kila msemaji anapopewa nafasi ya kutoa hoja. Wamekuwa wakikutana kila mara kujadili mustakabali wa ardhi yao wanayotumia kwa malisho. Wanadai kuwa shirika la kuhifadhi wanyamapori la Northern Rangers Trust NRT limeanza mikakati ya kuzingira kipande chao cha ardhi.
Tukubali NRT aingie sehemu yetu, pengine tukikubali, unless our land is registered.
Mkutano wa leo unahudhuriwa na wasomi katika nyanja mbalimbali wakiwemo wanasheria, walimu na wanaharakati. Wamekuwa wakihamasisha jamii hii kuhusu haki zao. Jamii ya wafugaji wa Borana inayoishi hapa huhamahama kwa sababu ya malisho ya mifugo wao. Wanahofia kuwa shirika la kimataifa la NRT likitimiza ndoto zake huenda wakakosa maeneo ya malisho.
Hii ardhi yetu kama ardhi ya jamii iko chini ya county government, serikali ya county ya Isiolo, na hawa pia hawana amri ya kutumia bila kukubaliwa na jamii, na hakuna kazi inaweza fanyika mpaka hii ardhi isajiliwe.
Mbunge wa Isiolo Kaskazini Hassan Odha na mwenzake mwakilishi wa wanawake Rehema Jaldesa wameapa kusitisha jaribio lolote la NRT kutoa ardhi yao. Wanasema ardhi hiyo ni ya jamii na kwamba jaribio lolote la kuichukua kwa nguvu ni sawa na unyanyasaji wa haki za kibinadamu.
Raia wametupatia hata some kind of sovereignty ya kwamba tunaunda sheria kwa niaba yao. Sasa ikiwa sisi tutashindwa kudhibiti, kupambana na NRT ikiwa italetwa kwa njia ambayo haifai, labda sisi ndio tumefeli.
Hata hivyo, naibu gavana wa jimbo la Isiolo Abdi Issa ametetea hatua ya shirika la NRT kuwekeza uhifadhi wa wanyamapori kwa madai kuwa wakaazi watanufaika na miradi tofauti ikiwemo kupata maji, hospitali na hata taasisi za elimu.
Ukijua ya kwamba nani anaendesha hiyo NRT, utaona ya kwamba board zote kuna wenyeji ambao wako pale. Kuna mambo za rangeland policies ambayo inafanyika saa hii, makaunti nyingi zinafanya. Ukiona kazi NRT inafanya ni kazi tofauti. Saa zingine kuna propaganda mingi ambayo inaenda kwa watu na wanasema ya kwamba wanapora ardhi, wanapora vitu ambazo ziko rotuba ambazo ziko katika hiyo ardhi. Lakini ukiangalia hawa NRT wanafanya kazi ambayo inasaidia wananchi na kazi ambayo ingelifanywa na makaunti.
Mandhari haya ya kupendeza pamoja na chemichemi za maji ndiyo baadhi ya rasilimali ambazo wakaazi wa jimbo la Isiolo wanapigania ili yasinyakuliwe na mashirika ya kuhifadhi wanyamapori. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Isiolo.
Shukran sana Hubbah Abdi, stori nzuri hiyo, kwa sababu kumekuwa na mvutano mkubwa. Kuna wengi wanasema kwamba wanyama wanapewa heshima kuliko binadamu. Asante sana kwa kutuletea ripoti hiyo.
Mamilioni ya Wanigeria ambao walikuwa na hali njema ya fedha katika taifa lenye idadi kubwa ya watu na uchumi mkubwa zaidi Afrika, sasa wanakabiliwa na tatizo la kuweza kujilisha wenyewe na familia zao kutokana na janga la virusi vya korona. Takriban ya asilimia 18 ya kaya za Nigeria zina mtu mmoja ambaye hushindwa kupata chakula kwa siku nzima, ikilinganishwa na asilimia 6 kabla ya janga la COVID-19 kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Mfumuko wa bei umepanda na unakaribia kuwa katika kiwango cha juu zaidi, na bei za vyakula zinakaribia kuongezeka kwa asilimia 70 zaidi. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa linaonya kwamba kuagizwa kwa chakula kunatarajiwa kuongezeka na kuweka rekodi mwaka huu, huku bei ikiongezeka karibu katika kila bidhaa za chakula zikisukumwa na bei za nishati na gharama za usafirishaji. Viongozi wa Ethiopia Jumatano wameonya kwamba walikuwa tayari kuanzisha mashambulizi mengine dhidi ya maadui baada ya waasi kusonga mbele Tigray na kuhatarisha kusimamishwa kwa mapigano kulikotangazwa na serikali katika jimbo lenye vita. Wapiganaji wa Tigray wiki hii walidai kushinda katika maeneo mapya ya mapigano, wiki mbili baada ya kusafisha eneo kubwa la ukanda wa kaskazini wa jimbo hilo na kukomboa mji mkuu wa Tigray, Mekele. Katika mgogoro ambao umeshachukua miezi minne, madai ya waasi hayakuweza kuthibitishwa na chanzo huru kutokana na kwamba mawasiliano hayapo katika jimbo hilo. Lakini Umoja wa Mataifa na vyanzo vya misaada ya kibinadamu vimeripoti kuwepo mapigano katika miji kadhaa ya magharibi mwa Tigray na kuthibitisha kwamba mapigano baina ya makundi yanayopigana katika kambi ya wakimbizi kumesababisha watu kukimbia. Balozi wa Marekani Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameelezea wasiwasi wake Jumatano kutokana na ripoti za kuongezeka mgogoro wa Tigray na kusema kuendelea kwa mapigano kutaongeza tabu zaidi na vifo. Na Benki ya Dunia ipo tayari kutoa fedha za kampeni ya chanjo dhidi ya COVID-19 kwa Afrika, ikilenga kutoa chanjo kwa asilimia 40 mpaka mwishoni mwa mwaka, kwa mujibu wa mkuu wa taasisi hiyo Axel von Trotsenburg alipohojiwa na shirika la habari la AFP. Akizungumza kabla ya mkutano jijini Abidjan unaolenga msaada wa Benki ya Dunia wa kifedha kwa mataifa masikini zaidi barani humo, amesema kukosekana kwa chanjo Afrika hakukubaliki licha ya kuwepo maambukizi milioni 6 na takriban vifo 153,000 kati ya watu wanaokadiriwa kufikia bilioni 1.3. Afrika bado ni eneo ambalo halijaathiriwa na virusi vya korona kwa mujibu wa rekodi za AFP. Mkutano wa leo utaangazia msaada wa Benki ya Dunia kwa Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo.
Basi ikiwa ni Alhamisi kama ilivyo ada, tunakuletea burudani na hii leo tunamwangazia mwanamuziki Erica Lulakwa mwenye asili ya Kitanzania na mkazi wa San Francisco, California hapa Marekani. Na hivi karibuni Erica ameangusha wimbo wake mpya kwa jina la Chereko. Mkamiti Kibayasi anayo taarifa kamili.
Ni kitu gani kinachotufanya mimi na wewe tuwe mbali? Ni daraja gani lisilopitika? Nieleze nipae angani.
Mwaka 2011 wimbo wa Close to You ulimpa chati za juu kabisa na kumtambulisha pande zote za Afrika Mashariki. Erica Lulakwa, Mtanzania mwana diaspora na mkazi wa San Francisco, hivi karibuni alishangaza mashabiki wake kwa kuja na staili tofauti kwenye wimbo wake mpya wa Chereko.
Chereko imepokelewa vizuri sana na nia yangu kubwa ilikuwa kwamba mtu yote atakayesikia Chereko basi aweze kuipenda na akaweze kuicheza na kuisikiliza na share na marafiki zake na familia na watu wengine, lakini kwa mpaka sasa hivi kwa kweli sijapata mrejesho hasi. Mpaka sasa hivi nimepata watu, kila mtu ambaye ameisikia kwa kweli ameipenda, na mimi siangalii mafanikio katika kusema kwamba labda ni namba kubwa watu wame stream au wamesikiliza huko YouTube na sehemu nyinginezo. Kitu ambacho naangalia ni kwamba katika mirejesho ambayo naipata kwa kupitia comments ni kila mtu anasema Erica umefanya kitu kubwa, Erica umefanya kitu kizuri hivi hivi. Kwa hiyo hiyo inanipa hamasa. Kwa hiyo imepokelewa vizuri.
Si rahisi kukusahau we, ni rahisi kusahau vingine. Naangalia picha.
Mama wa mtoto mmoja na mwanamuziki aliye na digrii ya muziki kutoka chuo cha Marin mjini San Francisco, Erica anasema muziki wa Tanzania unapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo moja kubwa ya kutojulikana ni staili gani haswa ya muziki inayowakilisha nchi.
Hatuna mziki ule ambao unajulikana kwa ajili kwamba huu hapa sasa, huu ndo mziki wenyewe sasa halisia wa Tanzania ambao ndo watu wanaofahamu. Mpaka sasa hivi unakuta kwamba kila mwanamuziki anadonoa huku huku hivi kule vile ile ili anatengeneza, na hivyo watu wanasema kwamba wanatangaza mziki wa Tanzania. Mimi ninachoona kwa sasa hivi tunatangaza Kiswahili, ila kwa mziki ule ambao tunaofanya sawa, unasikika kwa watu na umepenya sehemu nyingi sana na watu wanaucheza, lakini sio kwamba ni mziki asilia wa Tanzania. Kwa hiyo bado ni changamoto mojawapo.
Nafasi ya mwanamke katika muziki wa Tanzania imekuwa ni gumzo la muda mrefu, haswa kutokana na mwanamuziki Vanessa Mdee kuelezea mambo mengi aliyopitia akiwa katika tasnia hiyo nchini Tanzania katika podcast yake siku za nyuma. Lakini Erica anasemaje kuhusu hilo?
Wanadada wanamuziki wasije kwa papara kwenye industry ya mziki. Mtu akija kwa papara, kwa kweli ndio hivyo wanasema kwamba yani anaweza yani asikae kwa muda mrefu, atakuja tu ataona mambo haya si ndivyo sivyo, na zile changamoto ambazo atakutana nazo kama atakuwa hayuko vizuri kifedha, basi ataona tu kwamba hii game sio hii, sio kitu sahihi kwa mwanamke kufanya.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Safi safi sana, ngoma safi kabisa hiyo, kuonyesha kwamba wasanii wa Bongo wamepenya mpaka huku diaspora na muziki unaendelea. Asante sana Mkamiti Kibayasi. Na hapo mtazamaji, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo ya VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com na pia mitandao yetu ya kijamii kwenye kurasa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni BMJ Muriithi, tuonane hapo kesho inshallah.